Jambo la kwanza ambalo kwamba Muislamu anaweza kusimama nalo katika kupatiliza fursa ya mwezi wa Rajab ni kathratul istighfar wa tauba an-nasuh. Jambo la kwanza ambalo Muislamu anaweza kulifanya na anaweza kusimama nalo likamfanya kwamba yeye anapatiliza fursa ya mwezi wa Rajab ni kathratul istighfar, kuzidisha kuomba msamaha kwa Mola tabaraka wa taala. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ewe Muhammad, waambie umma wako kwamba muombeni istighfari Mola wenu, kwa sababu Mola wenu subhanahu wa ta'ala yeye ni mwenye kusamehe sana. Hakuna mwanadamu yote ambaye kwamba anaomba msamaha kwa Mola tabaraka wa taala isipokuwa anampata Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko katika kusamehe. Kwa hiyo mwanadamu ni lazima asimame katika mwezi wa Rajab na aupatilize na apatilize nafasi na wakati wa mwezi wa Rajab kabla haujapotea, kabla haujapita masiku yake, akaja akasema kwamba oh, ningekuwa nimefanya kadha wa kadha, lakini bahati mbaya mwezi wa Rajab umetoka. La, mwezi wa Rajab bado uko, ingawa baadhi ya masiku mengi yamepita, lakini bado Muislamu anaweza kupatiliza katika lahdha moja mengi ambayo hawakuyapata wale ambao kwamba walikuwa wamesimama katika wakati mwingi. Kaifa dhalika? Pale unaposimama na as-sidq na ukweli mbele ya Mola tabaraka wa taala, kwa namna ambayo leo Mwenyezi Mungu ataweka jicho lake katika moyo wako, aone kwamba moyo huu umenielekea, aone kwamba moyo huu ni wa ukweli, umenielekea mimi, ndio utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupokea katika wakati mfupi, katika masafa madogo. Utajikuta wewe umekata masafa makubwa ambayo kwamba hayakukatwa na wale ambao kwamba daima wao wako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ni lazima ufanye ijtihad, ni lazima ufanye bidii, usimame kupatiliza mwezi wa Rajab. Kwa hiyo la kwanza ni kufanya istighfar na kurudi kwa Mola tabaraka wa Taala, wa tauba ya kukata kabisa kwamba nafanya tauba ya Allah kwa ajili yako, na tauba ninayoifanya ni tauba nasuha. Tauba nasuha ni tauba ambayo waazimia na wakata kabisa katika akili yako na katika moyo wako kwamba hutorejelea tena kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mola tabaraka wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa biaymanihim. Mwenyezi Mungu tabaraka wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini fanyeni tauba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tauba ambayo umeazimia na umekata ndani ya moyo wako kwamba hutakwenda tena maisha yako kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tuseme kwamba hatutomkosea tena Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kisha baadaye tunakwenda kumkosea kwa mara nyingine? Wengi katika Waislamu wanashindwa kufahamu maani kama hizi. Wanasema kwamba mwanadamu ni khata na mwanadamu ni mwenye kukosea katika kila wakati. Kwa maana hiyo huwezi ukasema kwamba mimi naazimia sitomkosea tena Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo haiwezekani. Unapokuwa na mafahimu kama haya, unapokuwa na fikra kama hizi, fahamu kwamba uko katika ghalat na uko katika makosa. Limadha? Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu Muislamu unajua pale ulipo, walakini hujui unapokwenda. Kwa hiyo unaposema kwamba mimi vipi nitaazimia nisimkosee tena Mwenyezi Mungu, ambapo kila wakati mwanadamu huingia makosani, huwezi kujua kwamba ile pumzi ambayo utasema ya Rabbi, mimi naazimia nisikukosee tena na nakata katika moyo wangu kwamba mimi sitomkosea tena Mola wangu, unajuaje kwamba baada ya fikra hiyo, baada ya azma hiyo, kwamba wewe utakuwa ndio unaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na unapoelekea kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hali ya kuwa ulikuwa umeazimia katika second kama ile kwamba wewe hutomkosea tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemwelekea Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, hali ya kuwa wewe umetoka katika makosa na umetoka katika madhambi, hali ya kuwa wewe uko katika tauba. Hebu angalia ni mlango gani ambao utakwenda kuingia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ufahamu kwamba kesho mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakati Wa almahshar, wakati wa kufufuliwa utakwenda kufufuliwa katika dairatu tawabin, katika daira ya wenye kutubia. Kaifa dhalika? Kwa sababu umekufa katika hali ya tauba. Wa yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi, mwanadamu kufa katika ile hali ambayo kwamba aliishi nayo, na wakati wa kufufuliwa wafufuliwa katika hali ambayo kwamba ulikufa nayo. Unapotubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaazimia kwamba mimi nafanya tauba na nafanya msamaha na naomba kwamba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yote niliyoyafanya anisamehe, na kutoka leo sitofanya tena makosa yote. Hilo ndilo jambo ambalo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametufunza kulifanya. Na lau ni jambo ambalo Muislamu haliwezi, na lau ni jambo ambalo mwanadamu hatoliweza, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingetukalifisha kwa jambo ambalo kwamba hatuliwezi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lolote analokuambia ufanye, fahamu kwamba kuna uwezo ambao amekuachia uweze kulifanyia jambo kama hilo. Kwa hiyo, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni na murudi na muende katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha ambao mnakata ndani ya nyoyo zenu kwamba hamtokwenda tena kurejelea makosa mlioyafanya. Naam, mwanadamu anaweza kufanya makosa, lakini unapofanya makosa ni lazima na ni wajibu wako na ni fardhi na ni wajibu kwako wewe urudi kwa Mola wako Tabaraka wa Taala ili upate nidaa ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo inaambiwa malaika. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala akiwaambia, alima abdi anna lahu rabban yaghfir fashhadu anni qad ghafartu lah, mja wangu amejua kwamba yeye ana Mola anayesamehe. Kwa hiyo malaika anawashuhudisha kwamba mja wangu huyu nimemsamehe. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie na sisi tuwe ni waja ambao tunaweza kusikia nidaa kama hiyo, tunaweza kusikiliza mazungumzo ya Mola Tabaraka wa Taala yanayosema namna hiyo kwamba alima abdi, amejua mja wangu, anna lahu rabban yaghfir, kwamba ana Mola anayeweza kusamehe madhambi yake. Fashhadu, basi shuhudilieni enyi malaika, anni qad ghafartu lah, huwa mimi nimemsamehe mja wangu. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atujalie sote tuwe ni waja ambao tumesamehewa, lakini kwa kutaka msamaha, tubu ila Allahi taubatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum, huenda Mola wenu Tabaraka wa Taala akawasamehe na akawafutia madhambi yenu yote ambayo kwamba mumeyafanya. Wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, kwa tauba peke yake baada ya kusamehewa madhambi kuna na kuingizwa peponi. Wayudkhilakum jannatin, na atawaingiza pepo ambayo tajri min tahtiha al-anhar, inapita chini yake mito ambayo kila Muislamu bali kila mwanadamu atatamani kuweza kuiona mito kama hiyo, na atatamani kuweza kunywa maji ambayo yako katika mito sampuli hiyo. Mola Tabaraka wa Taala atujalie sote tuweze kupata neema kama hizo. Wayukaffira ankum sayiatikum wayudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya walladhina amanu ma'ah, siku ambayo Mola Tabaraka wa Taala hatomfedhehesha wala hatomrudi mtume wake sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama, walladhina amanu ma'ah, na wale ambao kwamba wameamini pamoja na mtume kama huyo, wale waliokuwa naye vile vile hawatofedheheshwa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu kama hao. Yaquluna rabbana atmim lana nurana, watu hawa kila saa huwa wakisema kwamba ewe Mola, tunakuomba ututimizie nuru yetu, waghfir lana, na utusamehe, innaka antal ghafurur rahim, hakika yako wewe ndio mwenye kusamehe madhambi. Tunamwomba Mola Tabaraka wa Taala atusamehe sote madhambi yetu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo mwanadamu Muislamu anaweza kuyafanya kwa ajili ya kuwa na al-ightinam fima baqiya min Rajab. Daiman huwa unasema Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Unapokuwa katika hali kama hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia moyo wako, baadaye ndio anaangalia afaali zako, anaangalia vitendo vyako. Anapoviona Mola Tabaraka wa Taala kwamba vitendo vinavyofanywa ni vitendo ambavyo vimekuja kutokamana na azma, kutokamana na as-sidq, Ukweli ambao uko ndani wa moyo wa mja wangu huyu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukubali, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Ta'ala anakupokea. Jambo la pili ambalo kwamba Muislamu unatakaniwa ulifanye na unaweza kulifanya kwa ajili ya kupatiliza mwezi wa Rajab kabla wakati mtukufu haujatoka, kabla ya shahr min ashhurul hurum haujakupotea, kabla ya zama mzuri hazijakupotea, kabla ya wakati ambao Mola Tabaraka wa Taala amesisitiza ndani yake kuweza kumkurubia yeye haujakupotea. Jambo lingine ambalo unaweza kulifanya ni al-iqbal ala Allah subhanahu wa ta'ala fi at-ta'at wa tarki al-ma'siyah wal mukhalafat, ni kukabili na kuelekea kwa moyo uliokuwa mkweli, ukaelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimadha, unaelekea kwa Mwenyezi Mungu kwa nini? Bifi'li ta'at, kwa kufanya taa, kwa kufanya mazuri, kwa kufanya yale ambayo Mola Tabaraka wa Taala na mtume wake alayhi salatu wassalam wamekuamrisha kuyafanya. Wa tarki al-ma'siyati wal mukhalafat, na kuacha maasiya na kuacha mukhalafat, mambo ambayo kwamba yanakhalifu sheria, mambo ambayo yanakhalifu dini, mambo ambayo yanakhalifu Uislamu. Kila ulichokatazwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kutoka kwa Mola Tabaraka wa Taala uepukane nalo. Kila ulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ulifanye, upatilize daiman, uelekee kwa Mola wako Tabaraka wa Taala. Kila unalolifanya uwe unalifanya kupitia kwa mikakati ya Mola Tabaraka wa Taala. Kila unaloliacha uliache kupitia kwa mikakati ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio uache jambo kwa sababu waogopa fulani asikuone, lakini leo asingekuwa fulani yuko karibu ungenitambua, ungefanya maasi fulani, ungefanya haramu fulani. Unakuwa wewe unapata dhambi juu ya dhambi, pamoja na kwamba maasi kama yale hukuyafanya. Kaifa dhalika? Kwa sababu umekuwa na nao min anwa al-ishraku billahi subhanahu wa ta'ala wal iyadhu billah. Umefanya jambo ambalo kwamba lau litamaanisha jambo litakuwa limemaanisha kwamba wewe umemshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayetakiwa uache jambo kwa ajili yake ni Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake, lakini wewe Mola wako aliyekuumba hukumweka mbele, hukumfanya na haiba, hukumfanya na utisho, hukumfanya na alkhawf, ukaweza kuacha jambo kwa ajili yake, bali umekwenda kuacha jambo kama lile kwa kuwa fulani asije akaniona, fulani asije akasikia kwamba nimefanya jambo fulani, itakuwa hadhi yangu na haiba yangu na cheo changu kwake yeye kitaanguka. Lakini ambapo ilikuwa ni ahaku kwako wewe uache maasi kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, uache matatizo kwa ajili ya Khaliquk Rabbuka Subhanahu wa Ta'ala, na ufanye taa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio watu wote katika ofisini hutoka wenda Ijumaa na wewe ma'al qaum wenda na wao, lakini kesho kama hukuja kazini watu wakienda Jumaa wewe huendi. Kwa nini? Kwa sababu hapa hakuna atakayeniona kuwa mimi sikwenda Jumaa. Lakini nikiwa ofisini watu wote wakitoka na mimi najulikaniwa ni Muislamu, sikwenda msikitini, itakuwa ni aibu kwangu mimi, na habari itamfikia bosi, habari itamfikia tajiri, jambo ambalo litakwenda kupelekea mshahara wangu pengine upunguzwe, pengine maafa yakizidi nitakwenda kufutwa kazi. Kwa nini kufutwa kazi? Kwa sababu wewe kumbe hata uswali Jumaa, kwa hiyo unatoka kikirikakara pirika pirika unakwenda msikitini, kumbe malengo yako sio Mola Subhanahu wa Ta'ala, malengo yako ni mengine ambayo kwamba la yusmin wala yughni min juu', hayakuongezei chochote wala hayakupunguzii chochote. Tajiri anapokupa mshahara si wake, ile ni riziki yake aliyopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, akupatie ni yako wala sio yake. Yoyote anayekupatia kitu kwa kupenda kwake sio chake yeye, bali ni cha Mola Subhanahu wa Ta'ala, amekipitisha kwa mkono wake. Ni riziki ngapi ambazo kwamba zinapita katika mikono ya waja zinakwenda moja kwa moja zinakufuata kama kivuli chako mpaka inakuja kwako wewe, kama ambavyo wewe vile vile ni mmoja miongoni mwa njia ambazo riziki za watu zinapitia kwako wewe, wa hakadha. Hii ndio sunnatullahi fi khalqi. Lakini sisi tumeweka kwamba misingi yetu ni tajiri asinione asije akanifuta kazi, supervisor asinione asije akanifuta kazi, wa hakadha. Hayo yote yanamaanisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa njia hafi, kwa njia ambayo kwamba imefichika, kwa njia ambayo Muislamu hawezi kuijua. Fantabihu ya ayuha alibad, kuweni na hadhari, tuweni na alintibah, Katika mambo yetu ambayo kwamba tunayafanya. Lolote tunalolifanya tulifanye kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wacha mishahara ambayo kwamba ni riziki yako lazima itakujia. Hata ile kazi ambayo kwamba waifanya kwamba mfurahishe tajiri, usiifanye kumfurahisha tajiri. Fanya kwamba hii kazi mimi naifanya kwa sababu hii ni haki mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jukumu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima nilitekeleze kama ambavyo nimeambiwa na imetakaniwa na iko katika mkataba baina yangu na tajiri. Silifanyi kwa ajili ya tajiri, bali nalifanya kwa haki ya Uislamu, kwa sababu haki ya Uislamu inakwambia addil amanata ila man itamanak wala takhun man khanak, tekeleza amana kwa mtu ambaye amekuamini. Na katika kuaminiwa ni kule kwamba wewe umewekwa ofisini, umewekwa katika kampuni, umewekwa msikitini, umewekwa madrasa, umeandikishwa ufanye kazi fulani fulani. Unapofanya kazi kama ile, mshuhudilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, mimi nafanya kazi hii kwa kuwa ndio mahali ya kupata riziki yangu ya halali, kwenda kuangalia familia yangu, kwenda kuangalia watoto wangu. Ya Allah, nitajitahidi kwa kiasi ya uwezo niweze kuifanya al-ahsanu fal-ahsanu, niweze kuifanya vizuri zaidi ninavyoweza kazi kama hii kwa ajili yako Mola Subhanahu wa Ta'ala. Pale wachuma mambo mawili ambayo kwamba ni makubwa. La kwanza ni kubwa zaidi kuliko lingine. La kwanza ni kupata mardhatullahi Subhanahu wa Ta'ala na kupata thawabu zake. Limadha? Kwa sababu umefanya kitu ambacho Mola Tabaraka wa Taala amekuamrisha, kwa sababu umefanya jambo ambalo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam amekuamrisha, nalo ni jambo la kutekeleza amana ulioaminiwa kupitia kwake. La pili ndio utapata riziki yako ambayo kwamba imetoka kwa mkono wa yule ambaye kwamba amepewa ili akufikishie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, inna Allaha yuhibbu min ahadikum idha amila amalan an yutqina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda mmoja wenu wakati anapofanya jambo lolote ulihakikishe na ulifanye vizuri. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin, fanyeni wema na mfanye uzuri kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mzuri na yeye yuwapenda uzuri. Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, Mwenyezi Mungu ni mzuri yuwapenda uzuri. Hayo yote ndugu wapenzi wa Islam ni kwamba ujikurubishe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hatua unaoinua, ujikurubishe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kila kazi unaoifanya, ile kazi yako ambayo kwamba unaifanya ndio riziki yako, ujikurubishe kwa Mola wako Tabaraka wa Taala kupitia kwa kazi kama ile. Idhan ashahid katika kupatiliza mwezi wa Rajab kabla hujatoka ni al-iqbalu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala bi fi'li at-ta'at wa tarki al-ma'siyati wal mukhalafat, kujikurubisha mbele ya Mola na kuelekea mbele ya Mola Tabaraka wa Taala kwa kufanya taa, toa zaka, toa sadaqa, funga saumu unazoweza kuzifunga, swali swala zako za wajib na sunna, fanya islah dhatil bain, kila unaloweza kulifanya katika alqurb min almaula subhanahu wa ta'ala ulifanye, na uepukane na maasiya na uepukane na mukhalafat. Achana na kila jambo ambalo kwamba linamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya islah dhatil bain, wewe unakwenda kugonganisha, unakuwa fattan, unakuwa namam. Kila saa umekwenda katika wewe, mbona leo sijafanya kazi yangu? Kazi yako ni nini? Kwa sababu hujatia fitna baina ya huyu na yule, hujaona leo watu wakigombana. Wacha uende ufanye bidii, alal aqali leo upate watu watatu ambao kwamba umewagombanisha, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Wewe kazi yako kila siku ni kwamba ulimi wako umezoea kusengenya. Leo sijapata raha, sijaona kwamba moyo wangu umetulia. Kwa nini? Kwa sababu hujasengenya mtu, waliyadhu billah, moyo wako hautulii mpaka kwa maasia. Man anta ya muslim, wewe ni muumini aina gani? Wewe ni muislamu aina gani ambayo kwamba umefika martaba ambao moyo wako hautulii mpaka ufanye maasia, ambapo ni kinyume ilikuwa itakikaniwa muislamu afike katika zile nufusa, azivunje nafsi mbovu mpaka afikie wakati ambao kwamba nafsi yake inakwenda kutumaini, nafsi yake inakwenda kutulia, nafsi yake inakwenda kupata alistiqrar kwa ajili ya kufanya taa. Si kwamba hujafanya taa unahisi kwamba wewe unatetemeka, unahisi kwamba moyo wako unapiga. Limadha? Kumbe leo hujaswali sunna, kumbe leo hujaswali duha, kumbe leo hukuswali ishraq, kumbe leo umelala kabla ya kuswali witri, kumbe leo umelala kabla ya kuswali raka mbili ambazo kwamba umezoea kuziswali kila siku kabla ya kulala, umejiwekea sunna ya kuswali raka mbili lillahi ta'ala. Ukilala hupati usingizi, kumbe kuna jambo ambalo kwamba ni la kukurubisha wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala umeacha Fanya hakadha. Hivi ndivyo inatakikaniwa Muislamu awe, hivi ndivyo inatakikaniwa mmoja katika ummat Muhammad afanye, ndio utakuwa wewe ni mja ambaye umekurubia mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atukurubishe sote mbele ya Mola Tabaraka wa Ta'ala. Ashahid katika mazungumzo ni ujielekeze katika kupatiliza fursa ya mwezi wa Rajab kabla haujapotea. Yaliyopita yamepita, lakini yanayokuja unaweza ukapatiliza na ukapata zaidi ya wale ambao kwamba walikuwa wameshtuka mapema, kwa bidii yako, kwa haraka yako, kwa nishati, kwa himma ambayo kwamba utakuwa nayo ndani ya moyo wako, unaweza ukafanya mambo ambayo umeyafanya kwa siku mbili, wenzako kwa miezi miwili hawakuyafanya. Mwenyezi Mungu atupe himma namna hii, Mwenyezi Mungu atupe nguvu ya kuweza kumwabudu Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo lingine ambalo kwamba Muislamu anaweza kulifanya kuweza kupatiliza nafasi ya mwezi wa Rajab kabla haujatoka ni an-nadharu fi ahwali an-nafs wa islahiha bimuqtada iradati Allah subhanahu wa ta'ala wa nabiyhi Muhammadin alayhi salatu wassalam. An-nadharu fi ahwali an-nafs, Muislamu anafaa aangalie katika hali za nafsi yake, ni jambo gani ambalo kwamba nafsi yako inafanya, ni jambo gani ambalo kwamba nafsi yako yamila au tamil ilaiha, ni mambo gani ambayo kwamba nafsi yako inapenda, hali ya nafsi yako iko namna gani, mambo yanayofanya nafsi yako yako namna gani. Je, umeingia katika kauli ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa nafsin wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Je, umesoma hii aya Mola Subhanahu wa Ta'ala anayosema kwamba wa nafsi wama sawaha, na nafsi ya mwanadamu na yale ambayo kwamba anayafanya Mola Tabaraka wa Ta'ala ameapa kwa nafsi, wa nafsi wama sawaha. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala baada ya kuapa kwa mwezi na jua na kuapa na usiku na mchana, ameongeza na nafsi. Wa nafsi wama sawaha, ameapa kwa nafsi, nasi kwa nafsi tu, ameapa kwa nafsi na yanayofanywa na nafsi. Ni kuonesha kwamba ni mambo mazito ambayo kwamba nafsi yanaweza kufanya, ima yawe ni mazuri, ima yawe ni mabaya. Lakini Mola Tabaraka wa Taala alipoapa na nafsi na yanayoyafanywa, alikusudia mazuri. Mazuri yako unayoyafanya ni adhim, mazuri yako unayoyafanya ni makubwa, mazuri yako unayoyafanya ni matukufu. Cheo chake ni nini? Cheo chake ni kwamba yale mazuri yanayofanywa na nafsi yako yamefika katika cheo ambacho Mola Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwapa na amali zako. Wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Kisha Mola Tabaraka wa Taala anasema qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Yule ambaye kwamba atajitahidi kuidungadunga na kuichunachuna nafsi yake na kuiudhiudhi mpaka isafike, basi qad aflaha, huyu amefaulu, huyu ameokoka, huyu amepata cheo mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika hao. Wa qad khaba man dassaha, na hakika ameenda patupu yule ambaye kwamba atakuwa ameitia danas, ameitia arjas, ameitia ausakh nafsi yake. Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na watu kama hao. Ashahid katika kuupatiliza mwezi wa Rajab na kupatiliza masiku ambayo kwamba bado yapo na ni mengi bado kwa yule ambaye kwamba atakuwa na himma na yule ambaye kwamba atakuwa na al-iqbal as-sadiq, bado ni mengi sana. Kuangalia hali ya nafsi yako, ni mambo gani ambayo kwamba nafsi yako inapenda. Ndio tukagusia katika nukta ya nyuma, mwanadamu anapokwenda kuisafisha nafsi yake, unapokazana nayo, unapokwenda kuifanyia kahri, unapokwenda kuikanyaga, unapokwenda kuiua, inafika wakati nafsi yako haitulii, nafsi yako haina raha, nafsi yako manake haipati tumaanina mpaka kila wakati iwe imefungamana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na mithali ni nyingi na mifano ni mengi katika dunia ambayo kwamba tunaweza kupigiwa, wengi katika sisi tunakwenda nayo, lakini mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala istas'abnaha, tumeiona ni mizito, ambapo wanazuoni wanasema la astashilanna sa'ba au udrika almuna faman gadat alamalu illa lisabirin. Yale ambayo kwamba ni mazito daiman kazana katika kuyafanya kwamba yawe ni mapesi, na utayafanya kwamba ni mapesi mpaka mwisho utayaona kwamba mazito kwako wewe ni mepesi. Kwa hiyo mwanadamu anapokwenda kwamba yeye nafsi yake daima inamkataza kufanya mazuri, nafsi yake daima inamwamrisha katika kufanya mabaya, intabih ala nafsik, kuwa na intibah, kuwa na hadhar juu ya nafsi yako, kazana nayo, simama nayo, badala ya wewe kukaa daima wapigana na Waislamu wenzako, fulani ni vile, fulani ni hivi, yule mimi simpendi, yule nikimuona mimi sisikii raha, fulani alipo mimi siwezi kuelekea kwake. Hii mahali sipa huyu unayemuona wewe, chukua nafsi yako iweke hapo, uiangalie vibaya, uikataze, uiziwie, kila saa uipe adabu.
Tanabbah ya nafsu su, intabih ya nafsu su, taadabi ya nafsu su. Kila saa uwe waikemea nafsi yako. Waikemea namna gani? Inapokuelekeza mabaya, waambie a'udhu billahi minash shaitani rajim, ma li hadha khuliqt, sikuumbwa kwa ajili ya haya ya nafsi. Nenda kule ambapo kwamba sifa nzuri, waambie a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ivunje. Unaivunja nafsi yako, unaivunja mpaka inafikia wakati sasa nafsi ishakufa, nafsi ishatoa tamaa kwako wewe. Imetoa tamaa namna gani? Kwa sababu wewe kile inapokuelekeza wewe hutaki, wewe unakwenda kukazana kufanya mazuri. Unajilazimisha nafsi yako daima wewe waswali swala za sunna, unajilazimisha nafsi yako kila saa wewe waangalia ni jambo gani ambalo kwamba nafsi yangu haipendi katika mazuri, wewe ndio unakwenda kulifanya. Nafsi inakwenda inazoea, inakuwa badala kwamba ilikuwa imezoea mabaya, unakwenda katika kuelekeza mazuri mpaka inazoea. Tastaqiru nafs fil amali salih, tastaqiru nafs fil iqbali ala Allah subhanahu wa ta'ala, inatulia katika kumwelekea Mola tabaraka wa taala. Ndio tunaingia katika qad aflaha man zakaha, amefaulu ambaye kwamba ataitakasa nafsi yake. Unafika daraja ambayo kwamba umekwenda katika nafsu lawama, nafsi ambayo kwamba inakulaumu sasa, badala ya kuwa ilikuwa inakuelekeza sehemu mbaya, leo inakuwa inakulaumu wakati unapoacha twaa, wakati unapoacha swala ya sunna, wakati unapoacha Jumatatu hujafunga, wakati unapoacha Alhamisi hujafunga, nafsi yako unakuwa huishi siku ile kwa raha, unakuwa unasikia dhiki, unasikia manake tabu ndani ya nafsi, kwa sababu nafsi kuna kitu ambayo kwamba imezoea na hujafanya. Wahakadha nufusi zinakwenda mpaka unafika katika hali ambayo kwamba mala nihaya, unakuwa uko karibu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufikishe karibu na yeye. Mambo ni mengi na nukat ni nyingi, lakini ufupi wake na khulasa yake ni kwamba mwanadamu daiman awe muqbil ila rabbihi subhanahu wa ta'ala. Angalia haraka zako, angalia ashghali zako, angalia afkari zako, daiman ziwe zimeelekea katika mambo ambayo yanamridhi Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kufanya istighfar ni kumridhisha Mola, kufanya tauba ni kumridhisha Mola, kufanya toa ni kumridhisha Mola, kuacha maasi ni kumridhisha Mola, kuelekea Qur'ani ni kumridhisha Mola, kufanya islaha dhatul bain ni kumridhisha Mola, kutoa sadaqa ni kumridhisha Mola. Majmuu al-ibada fi irdai llahi subhanahu wa ta'ala, majmuu na mkusanyiko wa yote ambayo kwamba inatakikaniwa mwanadamu ayafanye ni kufanya jambo ambalo linamridhisha Mola wako subhanahu wa ta'ala. Fantabih ya muslim, aqbil ala rabbik, elekea kwa Mola wako katika haya masiku ambayo kwamba yamebakia katika Rajab, ili ujitayarishe namna gani Shaabani ikija moyo wako utakuwa umeelekea namna gani. Na siku mbili tatu inshallah zinazokuja tunakuja katika haditha adhima ambayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ilimpitikia ndani ya mwezi huu wa Rajab, ala wa huwa ma yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Hadithatu al-Isra wal Mi'raj, haditha ambayo kwamba ndiyo kubwa miongoni mwa hawadith za Uislamu, siku ambayo alikwenda kukirimiwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam na Mola wake tabaraka wa taala. Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna faauha ila abdihi ma auha, mpaka mwisho wa aya ambazo kwamba inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa afya na uzima, ndiyo khutba inayokuja inshallah tutaeleza Isra na Mi'raji, na ndani ya msikiti wetu kama kawaida yetu tutakuwa na laila hasa ya kueleza kisa cha al-Isra na Mi'raj. Wala haraj, hakuna ubaya kuwakusanya Waislamu na kueleza yaliyopatikaniwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wewe una hasadi gani? Wewe una fitna gani iwapo Waislamu watakusanyika na kumtaja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Iwapo Waislamu watakusanyika kueleza Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika Isra alipita hapa na hapa, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika Mi'raj alifanya hivi na hivi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika Hijra alifanya hivi na hivi, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika sira yake ilikuwa hivi na hivi. Mal haraj fi dhalik? Ni kitu gani kibaya? Ni nini shida katika hizi? Kwa hiyo Waislamu, tuacheni afkari mbovu, tuacheni afkari ambazo kwamba muktadayati zake ni kwamba sisi tuachane na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba sisi tuachane na mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam, bali twende kushikamana na mambo aliyotuletea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na mambo aliyotuletea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Inshallah tarehe 27 26 usiku wake tutakuwa inshallah na kisa cha Isra na Mi'raj, tueleze yale mawili matatu ambayo kwamba tutaweza kueleza kwa taufiki ya Mola Tabaraka wa Taala, kwa sababu unaposema utaeleza haditha kutoka mwanzo mpaka mwisho, wiki nzima haitotosha, na watu kuwasumbua nendeni mrudi ni uzito, na dunia ya leo hasa Mambo kama hayo. Ashahidi, inshallah kila mmoja aweke ndani ya moyo wake, mimi naelekea kwa Mola wangu tabaraka wa taala, haya masiku yaliyobakia nami nipatilize fursa za Rajab. Ni wangapi katika sisi ambao Rajab imeingia hata habari katika akili yake hana, hata moyo wake haukumgonga kwamba bwana kuna Ramadhani inakuja. Ramadhani hukaribishwa na Shaaban, Shaaban hukaribishwa na Rajab. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ikiingia Rajab, katika dua zake ambazo kwamba alikuwa akiziomba, Allahumma barik lana fi Rajab wa barik lana fi Shaaban wa balighna Ramadan. Na sisi leo tuomba Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Shaaban wa balighna Ramadan. Taqabbal minna innaka antas samiul alim. Tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.